Niambie mzee.
Bana, kama ngoma yako ndani ya muda mchache imepata mapokezi makubwa sana, imezungumziwa sana. Ulihisi nini kuachia ngoma kipindi kama hichi cha mwezi wa kwanza? Watu wengi wanaogopa sana kuachia ngoma zao kwenye mwezi wa kwanza, unahisi watu wanabanwa sana mambo mengi. Leo umefanya hivyo.
Mi hata hivyo ngoma yangu ndo nilipanga itoke kipindi hichi kwa sababu mpya. Kwa hiyo nilipanga, yani hii nyimbo ilipanga itoke Januari. Ni mipango kabisa ambayo nilikuwa nimeshapanga nyimbo itoke Januari. Kwa hiyo nimetimiza mipango yangu.
Hukuogopa labda watu watakuwa busy na kutafuta maisha, kutafuta pesa kwanza, kwa kipindi cha Januari na kwa mambo yanakuwa mengi?
Kwa mimi kama mimi siweki hiyo kama ya kuniogopesha, kwa sababu mziki unajitegemea na muda wa kutafuta maisha na pesa pia unajitegemea. Mziki unaweza kusikiliza hata kipindi unatafuta pesa. Kwa hiyo mziki ni kitu ambacho kipo tu, ndio maana sikuweza kuogopa.
Na kwa nini umeanza na video ambayo umeachia kupitia kwenye digital platform YouTube, bado audio tutegemee kipi ambacho kimefanya hivyo?
Audio tayari audio tunayenyewe tushaiachia tayari. Kwa hiyo tulianza kuachia video kwa sababu Safina, nyimbo yangu mimi niliyotoa mwezi uliopita ilikuwa ni Safina. Kuna mipango haikuenda sawa, kwa sikuweza kuitolea video. Kwa hiyo nisingeweza kuanza na audio tena nyingine. Kwa hiyo ndio maana hii nimeanza na video kabisa.
Na kile ulichokiimba kweli kimetokea kwenye ndoa yako au kuna kitu kingine ulikuwa unawasilisha kwenye jamii au kwa washabiki zako wanaosikiza ile ngoma?
Mimi ni msanii, kwa hiyo na sometimes kama kuna kitu kimenitokea najua hata kwenye jamii yangu pia kipo. Kwa hiyo najitahidi kuingia ndani ya script ya jamii. Kwa hiyo nilichokiimba ukiongea ukinikiwa kama Fanani kina uhalisia na pia kina uhalisia katika jamii. Kwa hiyo mi sioni mipaka ya mimi Fanani kwenye kuiwasilisha fasihi yangu kwa watu, kwa sababu hivi vitu vipo mtaani, hata kama kijanitokea mimi, lakini watu vinawatokea mtaani, kwa sababu hata pia feedback ninayopata hii nyimbo ni watu wengi sana, kila mtu anatumia, mwanangu umeniimba, yani kama umeniimba mimi, kama umeniimba mimi, yani mwanangu da, yani hichi kitu kimemtokea bwana da, yani kwa unaweza kuona kabisa kumbe vitu vinatokea, lakini hakuna mtu ambaye anaweza karaise sauti ya kusema kwenye ndoa kuna mambo haya na haya. Nyimbo zote zinazotoka ni baby nakupenda, baby sijui simama nifanye nini, sijui fanye hichi, lakini watu wameshindwa kuelewa kudadavua yale mapenzi katika level ya ndoa, yanaongelewa tu katika level ya upenzi. Kwa hiyo mimi nikaona sio mbaya nikaongelea katika level ya ndoa, ikiwa na mimi mmoja kati ya watu ambao waliingia kwenye ndoa.
Lakini sasa hivi ndoa yako inaendeleaje Mnyamwezi?
Sikiliza nyimbo kaka. Ukisikiliza nyimbo basi na nikikwambia kwamba ni based on true story, basi unaelewa kabisa ni nini ambacho kinaendelea. Sina haja kuambia bwana kimetokea hichi, kimetokea hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi. Mimi naamini mimi ni msanii. Sehemu pekee ambayo naweza nikawasilisha machungu yangu au fasihi yangu ni kwa kupitia nyimbo tu. Siwezi kwenda kwenye media nikaanza kumuongelea mtu vibaya au nikaanza kuongelea sijui nini, no. Naitumia fasihi yangu kama kazi na pia kuweka attachment zangu za yaliyonikuta mimi na yanayowakuta watu wengine pia mtaani.
Eti hivi ni kwa nini ndoa nyingi za mastaa kama nyinyi huwa labda zinakutana na misukosuko mingi, huwa sometimes hazidumu, zinakaa kwa muda mfupi zinaachika, misukosuko inakuwa mingi? Kwa nini, kwa experience yako wewe ambayo upo kwenye ndoa unaweza kashare na mashabiki zako, kwa nini inakuwa hivyo?
Mimi kama mimi ukiniuliza nitakwambia labda inategemea pia kitu kingine kinachosababisha hivyo, labda mindset pia zetu za wasanii kama wasanii. Lakini unajua ni watu wa kutoka hapa kwenda pale, kufanya kile kufanya kile, kupata mtu ambaye atakuvumilia the whole time pia ni lazima mtu ana understand hiyo kazi yako, yani anaelewa hiyo kazi yako unayofanya, anaweza akaivumilia. Kwa hiyo ni lazima upate mtu pia ambaye anaweza akakuelewa na akakuvumilia. Ni changamoto ndio inakujaga hapo. Mambo ya wasanii unayajua, leo uko Mwanza, kesho uko Dodoma, kesho uko hapa. Kwa lazima upate mtu ambaye anaweza akaelewa na akakuvumilia. Otherwise ndo yale yale ataishia luka tena luka tembea na kwa mimi naona ni level ya kuelewa na kuheshimu kazi ya mwenzio. Na mimi naona iko huko salama.
Lakini ni kweli mke wako alikusaliti na mchezaji wa Simba aliyechezea Simba?
Hii ni fasihi bro. Kwa kama fasihi basi naweza nikatumia hata kikombe na kijiko nikaviweka vikagongana. Yaani hii ni fasihi. Na ukiona ni pati ambao watu wengi sana wanajiuliza maswali, basi ujue pia fasihi yangu mimi nataka niwasilishe imefika sehemu husika kabisa. Kwa hiyo mimi kwangu hii ni kazi ya fasihi. Yaani ni kazi ya fasihi. Siwezi kusema bwana ndio mchezaji fulani. Ah no, hii ni kazi ya fasihi. Ndio maana unaambiwa ukisikiliza fasihi inabidi uisikize kwenye jicho, kwenye macho matatu. Jicho la kwanza la Fanani mwenyewe ambaye ni mimi, jicho la pili la wewe ambao msikilizaji, na jicho la tatu ni lile ambalo wote msikilizaji na Fanani tunakaa pamoja na kujadili. Kwa kwangu ni kazi ya fasihi. Kwa inaweza kaportray hata kitu kingine tofauti, labda usaliti, labda hivi. Kwa hiyo sio lazima iwe hivyo hivyo, yani kama watu wanavyo.
Kingine ambacho tukijui apart from nyimbo ambacho labda unakutana nacho kwenye ndoa?
Mambo ni mengi, ndoa ina vitu vingi. Kwa hiyo vyote ambavyo vinahusika kwenye ndoa unakutana navyo ukiwa uko ndani ya ndoa unakutana navyo. Ndoa ina vitu vingi ndugu yangu. Ndoa ni somo kubwa sana ambalo kwa namna moja au nyingine mimi nimepata nafasi ya kujifunza.
Kwa kujifunza kwako unatamani kuendelea kuwa kwenye ndoa au kutoka?
Ndoa ni jambo la heri ndugu yangu. Ndoa ni jambo la heri Kabisa, yaani jambo la heri. Kwa hiyo kama kuna uendelevu sometimes, na kama kuna kutoka, kuna kuingia, kuna kufanyaje, maisha ni lazima yaendelee mzee. Kwa hiyo sio kategemea hata kama nikiachana na mwanamke leo au nikaachana na mwanamke kesho eti maisha ndio ya mapenzi yameishia hapo. Sio hivyo. Wewe mwenyewe hapo nikikuuliza mpaka leo hii ushatembea na watu wangapi? Kwani mwanamke wako wa kwanza ulimuoa? Hukumuoa, lakini bado still unaendelea kwenye safari. Kwa hiyo maisha ni lazima yaendelee. Yaani usitegemee kwamba ni utakaa geto utaanza kulia jamani jamani, maisha ni lazima yaendelee.
Kwa hiyo Shorwebwenzi tutegemee kuona utaingia labda kufunga ndoa ya pili, kuoa labda mke wa pili.
Ndio maana nimesema maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo kama maisha lazima yaendelee, chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo yani maisha ni lazima yaendelee mzee. Tegemee kwamba nitaka kitu kitokea mimi kitu ndio maisha yangu yameishia hapo, ndio mwisho, nimeshakuwa kilema. No, maisha lazima yaendelee mzee.
Labda cha mwisho wa kumalizia kwa mashabiki zako.
Ndoa ni jambo pana. Kwa hiyo before hujaliingia jaribu kuwa unalielewa na utalivumilia. Ni jambo pana. Kwa hiyo wasikurupuke wanapoingia kwenye ndoa, wawe makini na wajipatie evidence za kutosha na wajiridhishe moyo wao na wawe tayari kwenye uingiaji wa ndoa. Hii ni somo tu, ni kama masomo mengine tunavyofundishwa.
So tutegemee nini kwa mwaka 2020? Labda tutegemee Stamina na collab za kimataifa, album?
Ni back to back tu, ni back to back kwa sababu mwezi ujao pia naachia ngoma nyingine, unaokuja tena naachia ngoma nyingine. Kila mwezi sasa hivi naachia project, kwa hiyo ni back to back. Yaani nilikaa kwa kipindi kirefu sijaachia ngoma nyingi, kwa hiyo na mangoma mengi, so kwa ndo time yake, acha atoke.